Inua mikono yako juu.
Raise your hands up.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I love you.
ninakupenda. Wewe ni Mungu wangu.
You are my God.
Hakuna kama wewe.
No one like you.
Mchana wa leo nihudumie.
This afternoon,
Niko tayari kuhudumiwa na wewe katika jina la Yesu.
I'm ready to be ministered by you. In the name of Jesus.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambao umekusudia, na mimi niko tayari ili niseme kile ambacho Mungu umekusudia. Nijalie mwanao kunena siri za ufalme, nizuie mwanao kunena maneno yasiyofaa kwenye madhabahu, nizuie mwanao kunena maneno ambayo nimeyafikiria mimi kama mimi, nizuie mwanao kutokunena maneno ya kujidai kwenye madhabahu yako, nizuie mwanao kutokunena maneno ambayo ni ya kashfa kwenye madhabahu yako, nizuie mwanao kutokuinua mtu yeyote kwenye hii madhabahu zaidi ya kuinua wewe. Nipe neema Mungu ya kunena kile ambacho umekusudia kwenye ibada hii ili watoto wako wapate kusikia. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu upo kwa ajili ya kutuhudumia. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Kaa kwenye kiti chako cha baraka, Mungu akutende mema.
Be seated on your blessed chair.
Watoto hawaendi kwenye madarasa. Aya, watoto, Mungu atende mema. Nenda kwenye madarasa yenu, barikiwe sana. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Leo
Today,
tulikutangazia kwamba
I announced that
tutakuwa na ibada ya kutenganishwa na mabaya
we'll be having the service to depart you from evil
yanayotokea katika mwaka husika.
that happened in a certain year.
Ninaomba nikueleze yafuatayo.
Please, may I tell you the following things?
Kila mwaka una mambo yake.
Every year has its own thing.
Kila mwaka una majanga yake.
Every year have its own problem.
Hata 2025 ina mambo yake, ina majanga yake.
Even 2025 has its own things, has its own problem.
Lakini leo nina taarifa njema.
But today, I have good news.
Sema na taarifa njema.
Say, I have good news.
Kanisa, sema na taarifa njema.
Church, say, I have good news.
Mabaya ambayo shetani alitaka ayaweke kwenye maisha yako
Bad things that the enemy wanted to plant in your life shall not be in the name of Jesus.
hayatatokea katika jina la Yesu. Maana leo jumbe wangu ni kwamba baada ya ibada hii, baada ya hii neno la Mungu, nitakutenga kwa jina la Yesu, na hayatakuwa kwako katika jina la Yesu.
Because today, my sermon is that after today's service, after today's God word, I will patch in the name of Jesus. It won't be in you in the name of Jesus.
Naomba nisikie amina zenye afya njema.
Can I hear good amen?
Naomba nisikie afya zenye afya njema, amina.
Can I hear good amen?
Sasa somo ambalo Bwana ametupa mchana wa leo litakalotupeleka kwenye kutenganishwa na mabaya ya mwaka 2025, somo letu linasema kupambana na adui wa majira yako mapya.
Now, today's sermon is this afternoon, the one that will take us to be departed from bad things of 2025. The sermon is fighting with your enemy in your new season.
Kupambana na adui wa majira yako mapya.
Fighting with your enemy of your new season.
Uko tayari kusikia?
Are you ready to hear?
Nisikie kelele za shangwe.
Praise the Lord.
Nisikie kelele za shangwe.
Can I hear joyful noise?
Uko tayari kusikia?
Are you ready to hear?
Sema amina, amina.
Say amen, amen.
Iko hivi.
It is like this.
Ni muhimu kutambua kuwa adui anajua
It is very important to know that the enemy knows
umeingia kwenye majira mapya, huku ukiwa na matumaini makubwa.
that you have entered the new season, having good hope.
Leo nataka niende taratibu.
I want to go slowly.
Narudia tena.
I repeat again.
Ni muhimu sana kujua adui anajua umeingia kwenye majira mapya, wakati huo ukiwa na malengo makubwa, ukiwa na akili nyingi, ukiwa na imani kubwa.
It's very important to know that the enemy knows that you have entered the new season. At this time, with great plans, with great knowledge, with great faith.
Sasa nisikilize, adui anajua.
Now listen. The enemy knows.
Tell your neighbor, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako ya kwamba jipanga.
Tell your neighbor, tell your neighbor, tell your neighbor that
Mwambie tena, umejipanga?
are you ready?
Huyo ni mume wako, mwambie tu, kwani kuna shida gani? Mwambie jirani yako umejipanga.
Tell your neighbor, are you ready?
Ilipokuwa tarehe 31,
When it was 31st, every person
kila mmoja wetu, au baada ya tarehe 31
on 31st
au baada ya tarehe 31, watu mlikaa chini mkaandika maono, mkamwambia Mungu, haya ndiyo mahitaji yangu, nataka nitembee nayo mwaka 2020 na ngapi?
or after 31st, people sat down and wrote down your visions, and you told God, these are my needs. I want to work with them 2025.
25. Sikiliza.
Listen.
Shetani aliyekuwepo 2024, nina habari.
Satan, who was there 2024,
Nina habari.
I have news.
Hajafa.
He's not dead.
Si mtu ananielewa?
Someone got me?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Narudia hivi.
I repeat again.
Shetani aliyekuwepo 2024 hajafa.
Devil, who was 2024, is not dead.
Na usitegemee kuna siku atakufa.
And don't expect that someday he will die.
Isipokuwa yeye alishahukumiwa, anasubiri siku ya nini?
But he was already judged. He's just waiting for the day.
Siku ya mwisho tu. Kwa hiyo yupo, anajua mipango yako yote uliyoipanga, na amejipanga vizuri ili ya kwamba ukae kama ulivyokuwa mwaka 2023.
So he's still here. And he knows your plans that you have planned. And he has planned so that you would sit the way you were 2023.
Nimekuja kutangaza, kama utakuwa tayari hata kuona kwa jina la Yesu.
I have come to announce, if you're ready, I won't see you in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Rudia mtu mmoja aseme amen.
Say amen.
Rudia tena mtu mmoja aseme amen.
Repeat again and say amen.
Naomba mnisikilize vizuri.
Listen carefully.
Wana wa Israeli walipotoka kwenye nchi ya utumwa wakaenda kwenye nchi yao ya ahadi.
The Israelites, when they left the slavery country and they went to the promised land,
Ukweli ni kwamba matarajio yao yalikuwa ni kwamba wanaenda kustarehe, kwa sababu walikuwa wametoka kwenye masikitiko mengi sana, walikuwa wametoka kwenye maumivu mengi sana, walikuwa wametoka kwenye kunyanyaswa sana.
the truth is, their expectations was they are going to enjoy because they came from in the lamentation, they came from too much pain, they came from the land of torment, knowing that when they enter the promised land, maybe things will be I want you to listen.
Wakajua ya kwamba watakapoingia kwenye nchi yao ya ahadi huenda mambo yangekuwa marahisi. Naomba mnisikize kanisa, mambo hayakuwa marahisi.
Things weren't easy.
Walipoingia kwenye ile nchi mambo hayakuwa rahisi.
When they entered that land, things were not easy.
Sikiliza, walipoingia kwenye ile nchi ya ahadi yao haikuwa rahisi kuchukua vile ambavyo walihisi wavichukue.
Listen. When they entered that land, the promised land, it wasn't easy to take what they wanted to take.
Walipambana.
They fought for it.
Narudia tena, walipambana.
They fought for it.
Haikuwa rahisi kwa sababu walipoingia kwenye nchi ile waliwakuta watu ambao wale watu ilibidi watumie nguvu wawaondoe, alafu wao wateke.
It wasn't easy because when they entered that country, they found people. Those people, they had to use power to remove them so that they would come in.
Haikuwa rahisi.
It wasn't easy.
Mwambie jirani yako haikuwa rahisi.
Tell your neighbor it wasn't easy.
Mpe hai. Mpe hai basi. Mpe hai. Wengine hata hai hawazijui.
Give your neighbor high five like this.
Haya, mpe jirani yako hai.
Give your neighbor high.
Kwanza wewe sogea hapo kabisa. Wewe sogea hapo tu. Kwani kuna shida gani? Sogea hapo ili mwe mnapeana hai vizuri. Ehe, safi sana. Naomba nione sasa hai.
Let me see hi.
Eti hai mtu anapeana hivi. That's not hai jamani.
That's not.
I want to twende. Haya, moja mbili tatu, twende, mpe jirani yako.
1, 2, 3. Give your neighbor hi.
Sijakusahau mwenzangu.
I haven't forgotten you, my dear.
Hai.
Hi.
Ongeza makofi yako kwa Bwana.
Praise your hands for Lord.
Nisikilize.
Listen.
Haikuwa rahisi kumiliki.
It wasn't easy to own.
Ni kweli kabisa.
It is true that you moved from 2024 with crying, things have stopped, things are stuck.
Umetoka 2024 ukiwa unalia, mambo yamekwama, mambo yamegoma, unalia unasema Mungu mwaka uishe.
You're crying, saying, God, this year to finish, I want to announce this to you.
Naomba nikutangazie, yule aliyekukamata 2024 hajafa bado, anakusubiria lini?
That who caught you 2024 is not dead yet. He's waiting.
2025.
2025.
Ila sikiliza.
But listen, listen.
Ila sikiliza. Ukiamua utashinda.
If you decide, you will win.
Nasema ukiamua utashinda.
If you decide, you will be victorious.
Bible say kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
The Bible says that if you accept and obey, you will eat the good of the land.
Nami naona watu 2025 wakila mema ya nchi.
And today I see people, 2025, eating the good of the land.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Ni kweli kwamba huyo aliyekuwepo 24 anatembea 25.
It is true that that who was there in 2024 is working 2025.
Taarifa nilionayo, Bwana amekusudia nikutenge naye, na kwa mamlaka nilionayo nitakutenga katika jina la Yesu.
And the news that I have, the Lord has purposed to depart from him. And the authority that I got, I will depart you in the name of Jesus.
Utakuwa huru katika jina la Yesu.
You'll be free in the name of Jesus.
Nisikie kelele za shangwe nyumbani mwa Bwana.
Let me hear the joyful voices in the house of the Lord.
Amen.
Amen.
Kuna jana nilisoma grupu moja la shule.
Yesterday, I read one group, my school group.
Mtu mmoja akasema hivi, akawa na crash matokeo ya mtu ya shule fulani.
Somebody said he was crushing some results of a certain school, and somebody said,
Mtu mmoja akasema hivi, tusiwalaumu wanafunzi ni walimu.
let us not blame the teachers.
Kuna nguvu binafsi ya
There is personal,
mwanafunzi. Tumeshanielewa? Akasema hivi
and he said
kwamba tusiendelee kuwalaumu nini?
that let us not continue blaming the student.
Kwa nini wote wamepata division 1 watu 200,
Why 200 people got Division 1 and one person got Division 2?
alafu mtu huyu amepata division ngapi? 2. Ina maana ukweli sio uzembe wa nini?
That means the truth is not the carelessness of the teachers,
Sio uzembe wa nini? Bali uzembe wa nani?
but the carelessness of the student.
Wa mwanafunzi yeye mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Mimi nimejipanga kwa nguvu zangu zote.
I have planned with all my might.
Naomba nikueleze, mwaka huu wa 25 ni mwaka ambao ninaenda kutumika kwenye viwango vingine vya kukuvusha wewe.
I want to tell you this. This year, 2025, is the year that I will going to be used in the next levels of raising you up.
Ninachokihitaji kitu ni kimoja kwako.
All I need is one thing from you.
Ninahitaji moyo wako, ninahitaji ushirikiano wako, ninahitaji unipe ushirikiano, tumuone Bwana, tummalize huyu aliyekuwa 24, tumuondoe 25, ili wewe upite kwa jina la Yesu.
I need your heart. I need your cooperation. I need you to cooperate with me so that we'll see the Lord, so that we'll finish this, the one who were in 2024, to remove him in 2025, so that you will go in the name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Wangapi tuko tayari kwa jina la Yesu?
How many people are ready in the name of Jesus?
Na kama nikueleze ukweli.
I want to tell you the truth.
Niko anointed.
I'm anointed.
Alafu naona anga jingine la 2025.
And I see a new heaven of 2025.
Ninaona anga jingine la 2025.
I see a new sky of 2025.
Kwa sababu Mungu amekusudia ya kwamba twende kwenye nchi yetu ya ahadi.
For God has purposed so that we'll go in our promised land.
Lakini naomba mnisikilize.
But listen to me.
Unahitaji kufanya mambo kadhaa utakapokuwa umeingia tayari.
You need to do the following steps when you enter ready in 2025.
Na ni kweli tunamshukuru Mungu ameshatutoa Misri.
And it's true, we thank God that He has taken us out of Egypt, where we were crying, we had good plans and didn't prosper.
Tulipokuwa tunalia, tulipanga mipango haikupangika. Kwa sasa hivi tuko kwenye Kanaani yetu.
But now we are in our Canaan.
Lakini naomba unisikilize.
But listen, we have entered this country.
Tumeingia kwenye Kanaani, tumeyakuta majitu.
We have found the giants.
Kuna majitu kwenye Kanaani yanahitaji nguvu zetu ili tuyaondoe.
There are giants in our Canaan. They need our power and strength so that we would remove them.
Narudia tena, tumeshaingia 2025.
And I repeat again, we have entered 2025.
Sikiliza, sio rahisi kama vile unavyofikiria.
Listen, it's not easy that as you think.
Kunahitajika nguvu ya ziada kutengeneza ndani ya mwaka 25 uende kwenye hatima yako.
You need extra power to make in 2025 so that you'd go to your destiny.
Mtu mmoja mpigie Yesu makofi.
Somebody clap their hands for Jesus.
Sikiliza, Yoshua sura 5
Listen, Joshua chapter 5, verse 10 and 13.
13 15. Aliyepata msomaji atusomee. Oh, yana feel anointing kubwa sana. Sema amina. Naona uwepo wa Mungu usiokuwa kawaida.
Today's anointing is so high. I see an extraordinary God's presence.
La shakata remose. Ehe. Soma Joshua 5.
Joshua 5, 10 to 13.
Yes. 13. 15. Soma. Sikiliza, ehe. Ikiwa tena, aha. Ndio.
Tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Ndio. Ehe.
Yoshua akamwendea na kumwambia, "Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Aha. Je, upande wetu? Ndiyo.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa
Aha. Naam. Aha.
lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Ndiyo. Aha.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Aha. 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 Aha.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Aha. Aha. Ishi hapo binti yangu. Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Someone say amen.
Wanaonielewa waseme amen.
Those who understand me say amen.
Wanaonielewa waseme amen.
Those who understand say me amen.
Naomba nisikilize. Huyu ni Joshua, ameshaingia kwenye ile nchi ambayo Bwana aliwaahidi.
Listen to me. This is Joshua. He has already entered in that land that the Lord has promised them.
Naomba unielewe.
I want you to understand me.
Alipoingia Joshua hakuanza kumshukuru Mungu tu.
When he entered, he did not start thanking God only.
Ni kweli alimshukuru Mungu, akasema Baba nakushukuru kwa maana umetuvusha, umewaangusha maadui zetu, sisi tumevuka salama.
It was true that he thanked God. And he said, Lord, I thank you, for you have overcome us, that you made our enemy fall, and you have crossed safely.
Lakini nisikilize, licha ya kwamba yuko kwenye nchi ya ahadi, Joshua alikuwa makini.
But listen, apart from that, he is the promised land. Joshua, he was very careful.
Hamjanielewa?
You did not understand me.
Tayari Joshua yuko kwenye nchi ya ahadi, lakini Joshua kwenye akili yake alijua ya kwamba
Already Joshua is in the promised land. But Joshua, in his mind, he knew that if we play this land that we are taught to enter, instead of owning it, we will be owned.
tukicheza hii nchi ambayo tumeambiwa tuingie, badala ya kumiliki tutamilikiwa, badala ya kumiliki tutauawa.
Instead of having dominion, we will die.
Kwa Joshua akaamua kukaa kwa umakini.
So Joshua decided to stand in carefulness.
Tell your neighbor, kaa kwa umakini.
Mwambie jirani yako, sit.
Hamnielewi? Mwambie jirani yako kaa kwa umakini.
You don't get my point. Tell your neighbor, stay in order.
Ameshaingia kwenye nchi, lakini sikiliza, Joshua macho yake yalikuwa yako hivi na nini, maana alijua kwenye hiyo nchi kuna maadui.
He has already entered in the land. But listen, Joshua, his eyes were alerted because he knew that in that land there are enemies.
Sikiliza, hata wewe Mungu amekupa neema kuingia 2025, lakini usisahau maadui wako pale pale.
Listen, even you, God has given you grace to enter 2025. But don't forget that the enemy are still there.
Kwa mtu ananielewa?
Do you get my point?
Kwa mtu ananielewa?
Do you get my point?
Sikiliza.
Listen.
Bahati mbaya watu wakifika kwenye majira mapya wanahisi kwamba maisha ni mtelemko.
Bad enough, when people reach in new season, they think that life is in flow.
Maisha si mtelemko.
Life is never in a flow.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiliza.
Listen.
Kama Joshua yule aliyekuwa aliyemuona asingekuwa ni nasema alikuwa ni Mungu mwenyewe.
If Joshua, if he did not see the Lord,
Joshua alikuwa anaanza vita pale pale pale.
Joshua was starting to fight right there.
Kwa Joshua alikaa kwenye mkao kufanyaje?
So Joshua set in a way to fight.
Wa kupigana. Hakukaa anasubiri Baba na kushukuru kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye nchi yangu ni ya ahadi.
He did not stand and thank God because we already entered the promised land.
Nisikilize, sema amina.
Listen and say amen.
Mwambie jirani yako usilale.
Tell your neighbor, do not sleep.
Mwambie tena usilale.
Tell your neighbor, do not sleep.
Kuna watu mlipoingia 2025
There are people, when you entered 2025, you shouted with joyful voices
mlishangilia na maombi juu.
and you praised and prayed.
Baada ya hapo hakuna aliyeamka saa 8 usiku akamwambia Mungu, Mungu nataka nishughulike na maadui zangu na vitu vyote vibaya ambavyo shetani amevipanga kwenye mwaka huu wa 24.
After that, no one waked up in the midnight and talked to God and said, God, I want to deal with my enemy and all the bad things that the enemy has planted in this year, 2025.
Mwambie jirani yako amka.
Neighbor, wake up.
Mwambie tena amka.
Tell your neighbor, wake up.
Beti, umwambie jirani yako, mwambie amka.
Tell your neighbor, wake up.
Kwa mtu ananielewa?
Somebody understand me?
Kwa mtu ananielewa?
Someone is understanding me?
Kwa mtu ananielewa?
Does someone understand me?
Bahati mbaya ni kwamba watu wanabweteka, wanahisi maisha ni mepesi, wanahisi shetani ameshakufa.
Bad enough is that people relax. They think life is easy. They think they live as if they're dead.
Taarifa niliyo nayo, shetani hajafa.
The news that I have today, Satan isn't dead.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa mtu anaelewa, lakini
Does someone understand me?
tunaenda wote kanisa?
Do you understand church?
Kanisa tunaenda wote.
Are we together?
Kanisa tunaenda wote?
Church, are we together?
Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako tu. Mwangalie usoni kwanza.
Ask your neighbor. Look him on his face.
Mwangalie. Mwangalie uso wake. Umejipanga kukabiliana na maadui zako?
Have you planned to face your enemies?
Mwangalie kabisa. Hiyo sura ni ya kukabiliana na maadui.
Look at him on his face. Is it the face to face the enemies?
Yaani ukimuona kabisa hiyo sura hiyo
When you see that face,
ina mpango wa kufunga kweli hiyo sura?
does it have plan to fast?
Hebu iangalie tena, iangalie. Iangalie hiyo sura kabisa, iangalie.
Look at that face.
Mbona mwangaliani?
Why don't you look at your neighbor?
Hiyo sura ina mpango wa kufunga hiyo.
That face shows that have plan to fast.
Amen.
Amen.
Kuna wengine nikiwaona hapa
If I see some people here,
wana mpango wa kupigwa kabla ya wakati. Sikiliza.
listen.
Usikubali kwa jina la Yesu.
Don't accept in the name of Jesus.
Narudia tena, usikubali kwa jina la Yesu.
I repeat, do not accept in the name of Jesus.
Narudia tena, usikubali kwa jina la Yesu.
I repeat, do not accept in the name of Jesus.
Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Sema amen, amen.
Say amen, amen.
Nisikilize.
Listen.
Israel walipovuka walienda kupigana, na sisi tumeshavuka, tuwe tayari kupigana.
Israelites, when they crossed, they went to fight. And us, we have already crossed. We have to be ready to fight.
Nasema tuwe tayari kupigana.
We have to get ready to fight.
Walipovuka ili watwae yale yaliyo kwao, walipigana.
When they crossed, so that they take that is owned to them, they fought for it.
Uko tayari kupigana?
Are you ready to fight?
Nasudia tena, uko tayari kupigana?
I repeat again, are you ready to fight?
Na nione watu ambao wako tayari kupigana.
I want to see those people who are ready to fight.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nikahubiri mahubiri akawa mazuri sana.
I can preach good preaches.
Haitakuwa na faida.
It
Haitakuwa na faida
won't have advantages if
kama usipoyafanyia kazi.
you won't work on them.
Amen.
Amen.
Natamani
It's my desire,
25 nikutane na watu kanisani asubuhi, jioni, aliyekosa muda jioni, aliyekosa muda jioni, tumkute kanisani usiku anamtafuta Mungu.
2025, to meet those people. Morning in the church, evening, those who don't get come in evening, those who won't get time in evening will find him in the night looking for the Lord.
Sikiliza, Biblia inasema vita yetu si juu ya damu na nini, juu ya damu na nyama, bali
Listen, the Bible says our word, but
juu ya falme,
it's upon territories and kingdoms.
Efeso ngapi?
Ephesians 6.
10 na kuendelea. Mpendwa, nisikilize vizuri.
My beloved, listen, my beloved.
Mungu hatakuacha kama utaamua kwa dhati ya moyo wako kuchukua nafasi yako.
God will never leave you if you will decide on your heart to take your position.
Utavuka kwa jina la Yesu.
You will cross in the name of Jesus.
Nasema utavuka kwa jina la Yesu.
You will cross in the name of Jesus.
Rudia tena amen.
Repeat again, amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Declare in the name of Jesus.
24 ni mwaka wangu wa kupigana vita.
2025 is my year to fight the war.
Na vita hii, kila mmoja sema na vita hii, kwa kumaanisha sema na vita hii nitaishinda katika jina la Yesu.
And this war, and this war, and this war, I will win in the name of Jesus.
Ongeza makofi yako kwa Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of the Lord.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
Listen.
Hata kama Mungu amekupa neema ya kuingia 2025, kama uko tayari ukaendelea kufanya mambo yako, hata Mungu mwenyewe ana uwezo wa kukuadhibu.
Even though God has given you grace to enter 2025, if you're ready and to do your own stuff, even God himself will punish you.
Hamjaelewa vizuri?
You did not get my point well.
Tusome kidogo. Soma mistari kadhaa.
Let us read. Let us read some several verses.
Yoshua 12.
Joshua 12, starting verse 1.
Alafu anza mstari wa kwanza. Nitakwambia utakapoishia.
Joshua 12 from 1.
Aha. Aha.
Basi hawa ndio wafalme wa nchi ambao wana wa Israeli waliwapiga na kuimiliki nchi yao ng'ambo ya pili ya Yordan, upande wa mawio ya jua, kutoka bonde la Arnoni mpaka mlima wa Hermon, na nchi yote ya Araba upande wa mashariki, Sihoni mfalme wa Waamori aliyekaa huko Heshboni, Naye ndiye aliyetawala toka Aroeri ulioko kando ya bonde la Arnoni, na toka huo mji ulio katikati ya bonde na nusu ya Gileadi, hata kufikilia mto wa Yaboki mpaka wa hao wana wa Amoni, na nchi ya Araba mpaka bahari ya Kinerethi kuelekea mashariki, tena mpaka bahari ya Araba mpaka bahari ya Chumvi.
Aha. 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 Ishi hapa hapo binti yangu. Utasoma mpaka 24.
You will read until 24.
Nisikilize.
Listen.
Walipoingia kwenye nchi ya ahadi, waliowapiga, ina maana wale waliowapiga wale wafalme walikuwa ni maadui zao, wakawapiga ili watawale.
When they entered the promised land, the one those they defeated, that means those who were defeated, those kings were their enemies, and they defeated them so that they would rule.
Na wewe sema na mimi, sema na mimi, ili nitawale kwenye mwaka huu wa 25, lazima niwapige watu kadhaa.
And you, and say, and I, say, and I, so that I will have dominion on 2025. On 2025, I must defeat the people.
Uko tayari kupigana?
Are you ready to fight?
Mwambie jirani yako uko tayari kupigana?
Tell your neighbor, are you ready to fight?
Mwambie piga wewe.
Defeat them.
Mwambie tena piga wewe.
Defeat them.
Lazima upigane.
It's a must to fight.
25 sio ya rahisi kama unavyofikiria, lakini wale ambao tuko tayari kupigana, nasema tutavuka na tutashinda katika jina.
2025, it's not as easy as you think it is. But those who are ready to cross the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaona wingu
I see the skies.
liko mahali hapa. Ninaona utukufu wa Mungu
I see the glory of God
umezingira watu wake.
around this area.
Ninaona watu ambao
I see people
waliokusudia
who are purposed to fight, being victorious.
kupigana wakiwa wameshinda. Nasema watakuwa wameshinda.
They are victorious.
Na mimi nataka nitangaze kama nilivyosema, watu wote mtakaokuwa waaminifu kwenye kila kitu mwaka 2024, neno hilo linawahusu.
And I want to announce, as I said, every person who will be faithful in everything, 2025, this word is for you.
Nasema neno hilo linawahusu.
This word is meant for you.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Someone say amen.
Zaburi 23 1 hadi 5.
Psalms 23, 1 to 5.
Soma.
Read.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Rudia tena. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Aha. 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 Aha.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Aha. Aha. Aha.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Aha. Oh, subiri hapo. Mwambie jirani yako nija wote kwa pamoja.
Wait there, tell your neighbor.
nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Rudia tena. Kanisa lisikie kwa pamoja.
Church, say together.
nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Naomba nikueleze.
I want to tell you this.
25 kuna bonde la uvuli wa mauti.
2025, we have the shadow of death.
Kuna bonde la uvuli wa mauti.
There is a valley of the shadow of death.
Linahitaji mtu anayejua ya kwamba hata kama kuna bonde la uvuli wa mauti, nina Yesu, ninatembea naye.
I need a person who knows that even though there is the valley of shadow of death, we have Jesus. We walk with Jesus.
Ninatembea naye.
We walk with Jesus. We will walk with Jesus.
Ninatembea naye. Daudi akasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
And David said that the Lord is my shepherd, my shepherd, I shall not want.
Akaendelea kusema hata kama nijapopita katika bonde.
Even though I walk through the valley, I want you to listen.
Naomba unisikilize. Alijua yuko na Bwana. Oh, nasema hivi, Daudi alijua ya atatembea na Bwana,
He knew that he was with the Lord. I'm saying that David knew that he will walk with the Lord, but
lakini licha ya kwamba atatembea na Bwana, kuna bonde la uvuli wa.
listen, that he will walk with the Lord. There is the valley of the shadow of death.
Mwambie jirani yako, umejipangaje na bonde la uvuli wa mauti?
Tell your neighbor, how do you plan to face the valley of the shadow of death?
Muulize.
What's your plan to face the valley of the shadow of death?
Muulize tena.
Ask your neighbor.
Huyu ni Daudi.
This is David.
Anasema hivi, nijapopita katika bonde, lakini sikiliza, alisema hivi, nijapo, hajasema hivi nijapokaa.
He's saying that even though I walk through the valley, but listen, he said that even though he did not say when I sit.
Si mtu ananielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa kanisa?
Do you understand me, church?
Hajasema nijapokaa katika bonde.
He did not say, even though I sit in the valley.
Kumbe Kuna wakati ambao 2025 utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini kwa sababu yuko mwanaume utavuka kwa jina la Yesu.
So it's that there are moments, 2025, you will walk on the valley, on the shadow of death. But because there is a man, you will cross in the name of Jesus.
Nasema utavuka kwa jina la Yesu.
Cross in the name of Jesus.
Narudia tena, utavuka kwa jina la Yesu.
I repeat again, you'll cross in the name of Jesus.
Nasema utavuka kwa jina la Yesu.
I say you will cross in the name of Jesus.
Kati ya
In one of the things, in one of the things that you will remember, remember the worship of 25, first 2025.
vitu utakavyovikumbuka, kumbuka ibada ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hata kama ukikutana na magumu yoyote, kumbuka neno moja ya kwamba ninaye Bwana.
Even though when you've reached the hardships, remember that you have the Lord, that this valley of shadow of death, my near is one.
Hili ni bonde langu la uvuli wa mauti. Nia yangu ni moja tu, sitakubali kukaa kwenye hili bonde, ila nitatembea, alafu Bwana atakuwa pamoja na mimi.
I will not accept to sit down in this valley, but I will walk, and the Lord will be with me.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Endelea binti yangu.
Proceed, my daughter.
Sitaogopa mabaya.
Asema,
Sitaogopa mabaya,
mwambie jirani yako, unajua 2025, muulize.
Tell your neighbor, do you know 2025?
Mwambie unajua 25 kuna mabaya.
Do you know 2025? There are evils.
Muulize tu, unajua 25 kuna mabaya.
Do you know 2025? There are evils.
Amen.
Amen.
Ninakuandaa ili ya kwamba uwe kama nani?
I'm preparing you so that you'd be like a soldier,
Askari anaingia, hajui kwamba atakutana na maadui gani, lakini anaandaa nyenzo zake nini?
but he prepares his staffs early.
Mapema. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Hakuna anayejua kitakachotokea kwenye huu mwaka isipokuwa Mungu mwenyewe.
There is no one knowing what will happen in 2025. Only God knows.
Na Mungu akitupa neema ya kutufunulia yatakayotokea 25, tunamshukuru Mungu.
And God give us grace to reveal what will happen 2025. We thank God.
Lakini sikiliza, yaliyo mengi hatuyajui, tutakutana nayo.
But listen, many we don't know. We'll just face them.
Naomba nikwambie, utakapokutana nayo usiogope.
May I tell you this? When you face them, do not fear.
Hayo mabaya yapo, utavuka kwa jina la Yesu.
Those bad things will cross in the name of Jesus.
Nasema utavuka kwa jina la Yesu.
I say you will cross in the name of Jesus.
Utakumbuka tu ya kwamba apostle siku moja alifundisha ya kwamba kwenye 25 nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
You will remember that apostle one day he taught us in 2025, I will cross in the valley of the shadow of death. And he taught that 2025, I will face evils, but because I have this I will cross in the name of Jesus.
Akafundisha kwamba 25 nitakutana na mabaya, lakini kwa sababu nina huyu mwamba nitavuka kwa jina la Yesu na utafika mbali.
And will reach far.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Malizia.
kwa maana wewe upo pamoja nami.
Kwa maana wewe upo pamoja na mimi.
For you are with me.
Ishia hapo hapo. Wangapi mnataka kutembea na Bwana?
How many want to walk with the Lord?
Wangapi mnataka kutembea na Bwana?
How many want to walk with the Lord?
Basi mwambie jirani yako uwe serious basi.
Tell your neighbor, be serious.
Shida watu hawako serious na Mungu.
The problem is that people are not serious with God.
Yaani Mungu sio kwamba hakupendi.
It doesn't mean God doesn't love you, but you have a lot of things in your mind.
Ila una michanganyo mingi mshikaji. Unajichanganya.
You socialize too much.
Sio kama Mungu hataki kuonekania.
It's not that God doesn't want to reveal himself to you, but you interact too much.
Ila michanganyo kibao. Wakati mwingine Mungu akitaka kukutendea akuepusha na huyo mwovu.
Sometimes God wants to do things on you. He wants you to take out of the enemy.
Sikiliza, wengi wenu hapa au wengi wetu hapa tunaishi kwa neema, maana michanganyo ni kibao sana.
Listen, many of you, or many of us here, we live by grace because a lot of interactions are in our lives.
Sikiliza, usikubali kuendelea kukaa kwenye neema.
Listen, do not accept just staying in grace. No.
Amua kukaa na Mungu mzima mzima.
Chose to live with God himself.
Nasema amua kukaa na Mungu mzima mzima ili Mungu akuonekanie.
Choose to live with God himself so that he will reveal himself.
Upande huu mnanielewa?
This side, do you understand me?
Upande huu mnanielewa?
This side, do you understand me?
Mungu anawahitaji.
God needs you.
Kuna jambo lazima litokee, lakini Mungu anahitaji watu ambao wako serious.
There is something has to happen. God needs people who are commitful.
Kuwa serious basi.
Be serious.
Mwambie mshikaji.
Oga?
Mwambie mshikaji, mwambie tu.
Hey, buddy.
Kuwa serious.
Be serious.
Amen.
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 Nimesema hivi.
I say 2025.
25. Usitegemee kwamba ni mteremko.
Don't expect that it's a flotation.
25.
2025.
Naomba ukubali
I want you to accept that there are evils, but in those things, the Bible says we win and above winning.
kwamba kuna mabaya. Lakini katika yote Biblia inaniambia tunashinda na zaidi ya kushinda. Piga Yesu makofi.
Amen.
Kanisa la Bwana, amen.
The The church of the Lord.
Kanisa la Bwana, amen.
The church of the Lord, amen.
Kanisa la Bwana, amen.
Church, amen.
Kanisa la Bwana, amen.
Church of the Lord, amen.
Ninaomba uelewe.
I want you to understand this.
Pale mbele anasema hivi.
The Bible says, you preparest the table before my enemies.
Waandaa meza mbele ya watesi wangu. 25 kuna watesi wako.
2025, there are your enemies.
Narudia tena 25 watesi hawajafa.
2025, the enemies aren't dead.
Kwa jina la Bwana utawashinda.
In the name of Jesus, you will win.
Nasema kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Watesi wangu wataanguka miguuni kwangu.
All my enemies, they befall onto my feet.
Sema watesi wangu wataanguka kwenye miguu yangu.
My enemies will befall right on my feet.
Ninaomba usimame kwa miguu yako.
I want you to stand on your feet. Raise on your feet.
Simama kila mmoja kwenye miguu yako.
Raise on your feet.
Alafu useme kwa kumaanisha, sema kwa jina la Yesu, watesi wangu.
And declare in the name of Jesus, my enemies.
Alafu useme nitawaseta
And say that I step on them.
nitawaseta seta kwenye miguu yangu.
Say that I will step on them right on my feet.
Rudia tena kwa jina la Yesu, maadui zangu nitawakanyaga kanyaga, hatanishinda katika jina la Yesu.
Again, say in the name of Jesus, my enemies, I will step on them. They shall not defeat in the name of Jesus.
Wachukue watu kama watano, waambie kwamba lazima maadui zako wawe kwenye miguu yako.
Touch five people and say, my enemy will befall on them.
Nenda kwa watu kama watano, sita, saba, waambie maadui zako lazima chini ya miguu yako.
Touch five people and tell them, my enemy shall be on my feet.
Tell them, waambie, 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 waambie maadui zako lazima wawe kwenye miguu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tell them that my enemy shall be set on my feet. Tell them my enemy be set on my feet.
Waambie, waelekeze, waambie lazima waanguke
In the name of Jesus. Tell your neighbor that they shall fall.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaa kwenye kiti chako cha baraka.
Sit on your blessed chair.
Oh. Lama shekete. Lama sare. Shandara. Yupo, mnafahamu wimbo? Yupo mfariji, yupo Roho Mtakatifu, ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani, yupo mfariji. Mara mwisho tatu, twende. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani, yupo mfariji.
Clap your hands for Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Tunamfariji ni Roho Mtakatifu.
We have our comfort and it's the Holy Spirit.
Narudia tena, tunamfariji ni Roho Mtakatifu.
We have our comfort and it's the Holy Spirit.
Ninaona sura za washindi humu ndani.
I see the victorious face in this church.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwaka jana
Last year,
Mungu alisema na mimi
God talked to me.
24
2024,
tulikuwa kwenye ukame kabisa.
we were in droughts totally.
25 hatutakuwa kwenye ukame tena.
2025, we won't be in droughts again.
Serious.
Seriously.
Hatutakuwa kwenye ukame kabisa.
We won't be in drought again.
Nimeamua mwaka huu nitamtafuta Mungu kwenye viwango ambavyo sikuwahi kumtafuta.
I have decided this year I will search the Lord in the levels that I never did before.
Na kwa sababu ameshaniahidi kwamba nikimtafuta nitamuona, na kweli nitamuona.
And because he has promised me, if I beseech him, I will see him. And I will see him for sure.
Haya ni maombi yangu.
This is my prayer.
Mungu akupe neema hata wewe mwenyewe uwe sehemu ya kumtafuta Mungu.
God grant you grace, even you be part of searching the Lord.
Wangapi kutoka tayari? Mikono juu.
How many people are ready? Your hands up.
Sikiliza.
Listen.
Akili yako, moyo wako, nguvu zako viwekeze kwa Mungu.
Your mind, your heart, your strength, Invest them in the Lord, and you shall see the Lord.
Alafu utamuona Bwana. Narudia tena utamuona Bwana.
I repeat again, you shall see the Lord.
Narudia tena utamuona Bwana.
I repeat again, you will see the Lord.
Tuko tayari?
Are you ready?
Tuko tayari?
Are you ready?
Usisahau.
Don't forget.
Ninapoendelea kufundisha, usisahau nimekueleza 2025 lazima tupigane.
When I continue teaching, don't forget, I have told you, 2025, we must fight.
Na kupigana kwetu tutashinda kwa jina la Yesu.
And our fight, we will win in the name of Jesus.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Sikia.
Listen.
Kuna mtu fulani nilisema hili neno.
I heard this thing somewhere and I said,
Nikasema hivi, wale watu ambao
those people,
mkiendelea kwa vile mlivyokuwa mwaka uliopita, Mungu haachi kuadhibu.
when you continue being the same last year, God will not stop punishing you.
Wakati mwingine naomba nimzielewe, hatupigwi na shetani.
Sometimes, I want you to understand this. We do not, sometimes, we are not punished by the devil, but we are punished by God.
Wakati mwingine tunaadhibiwa na nani? Na Mungu. Mungu angalii majira mapya.
God does not look in new season.
Mungu anachokiangalia, anaangalia utakatifu.
What God looks is holiness.
Anaangalia vile ambavyo commitment yako ulionayo kwa ajili yake.
He looks the way how you commit yourself to himself.
Sikiliza.
Listen.
Hebu soma Danieli pale.
Read Daniel
Danieli 19, Danieli 9
9,
13 hadi 19.
13 to 19.
Napokaribia kumaliza.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake.
Sikiliza, subiri kwanza hapo.
Listen.
Sikiliza.
Listen.
Kilichosababisha mabaya ni nini?
What happened? The calamity was
Ni nini?
Kutokuomba,
Kutofanyaje?
what?
kutokuomba
Namba 2.
Number 2 was
Kwa sababu ya nini?
ya maovu, ya
Kwa sababu ya nini jamani?
the evils.
maovu.
Mwambie jirani yako.
Tell your neighbor.
Ishi hapo hapo kwanza. Mwingine mtasoma wenyewe. Ishi hapo hapo. Mwambie jirani yako 25.
Tell your neighbor, 2025.
Mwambie 25.
2025.
Usitende uovu.
Do not do evil.
Mwambie 25.
2025.
Kama unataka Mungu aonekane, usitende nini?
If you want the Lord to show himself unto you, do not do evil deeds.
Usitende uovu. Biblia inasema hivi, atendaye dhambi ni wa nani?
The Bible says, the one who sins,
Ni wa Ibilisi. Kwa nini tuendelee kutenda dhambi, watumishi wa Mungu?
why should you sin continuously?
Sikiliza, tuko kwenye majira mapya, ziweke mbali
Listen, we're in a new season. Put the sins far away from you so that God will deal with you.
ili Mungu ashughulike na wewe. Tofauti na hapo, utaishi kama ulivyoishi 20 na ngapi?
Apart from that, you will have the same life you had 2024.
24. Inahitaji majira yako mapya haya ya 25 faida.
You need new season, 2025, to have good advantage, to be profitable.
Narudia tena, yawe ya faida. Sema kwa jina la Yesu, majira yangu haya yatakuwa ya faida.
Say in the name of Jesus, my new season will be profitable.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninachukia uovu.
Say in the name of Jesus, from today, I hate evils.
Sema kuanzia leo, ewe Yesu, nipe neema ya kushinda uovu.
From today, oh Lord Jesus, grant me grace to win iniquities.
Kila aina ya uovu ninaikataa kwa jina la Yesu.
All iniquities, I deny them in the name of Jesus.
Mwambie jirani yako, kataa uovu.
Tell your neighbor, deny the evils.
Mwambie tena, kataa uovu.
Tell your neighbor, deny the iniquities.
Tuko tayari?
Are you ready?
Tunataka tumuone Mungu.
We want to see the Lord.
Kataa nini?
Deny the evils.
Uovu. Na dakika chache tuombe.
We have few minutes to pray.
Dakika chache tuombe.
We have few minutes, we'll pray.
Mwambie jirani yako 25.
Tell your neighbor 2025, 2025, do not offend the Lord.
Mwambie 25 usimuudhi Mungu. Mwambie tena 25 usimuudhi Mungu.
2025, do not offend God.
Kwa nini unamuudhi Mungu?
Why do you offend God?
Maovu yako.
Your evils.
Bible inasema maovu yetu yamefanyaje?
The Bible says our iniquities
Yametufarakisha na nani?
now
Na Mungu mwenyewe. Usifarakane na nani?
do not, because of the iniquities.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maovu. Amen.
Amen.
Jilinde, unaweza. Sikiliza.
Listen.
Mwili hutamani ukishindana na nini?
The body desires fighting against the road.
Na roho. Sikiliza.
Listen.
Bado roho ina nguvu kuliko mwili.
Still the heart has the power than the body.
Isipokuwa watu wameendekeza, wameupa mwili nafasi kuliko nini?
But people give priority to the body than the heart.
Kuliko roho.
Ndio maana roho yako inaonekana ni dhaifu, alafu mwili wako kwa nini?
That is why your spirit sounds weak than your body.
Strong. Sio hivyo.
It's not like that.
Mwili wako ni dhaifu kuliko roho yako.
Your body is weak than your spirit.
Usikubali mwili wako uwe strong kuliko roho yako.
Do not accept your body to be stronger than your spirit.
Naeleweka jamani?
Do you understand me?
Naeleweka jamani?
Do you understand me?
Narudia tena, usikubali roho yako iwe dhaifu kuliko mwili wako.
I repeat again, do not accept your spirit to be weak than your body.
Roho yako inabidi iwe strong kuliko nini?
Your spirit should be strong than your body.
Mwili. Hautamuudhi Mungu, utamwona Mungu akikutendea.
You will not offend God. You will see God doing in your life.
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Are we together?
Tuko pamoja?
Church, are we together?
Sema kwa jina la Yesu, ewe mwili sikia.
Say in the name of Jesus. Oh, my body, listen.
Rudia tena kwa jina la Yesu, ewe mwili sikia, hautaishinda roho yangu katika jina la Yesu.
Repeat again in the name of Jesus. Oh, my body, listen. You shall not defeat my spirit. In the name of Jesus.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Naomba mnisikilize.
Listen.
Biblia inasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati 28?
The Bible says in Deuteronomy 28, after all these things, I want to declare, I want to announce, as it is written in Deuteronomy, that will not happen.
Baada ya haya yote haya, nataka nitangaze kama ilivyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati, ndivyo itakavyotokea kwa watu ambao mtaenda kwenye njia sahihi.
Those people who will go in the right way.
Mtu mmoja asema amina.
Somebody say amen.
Hebu tusomee Kumbukumbu la Torati, tusomee baraka zote.
Please read Deuteronomy. Deuteronomy 28.
Aha.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake.
Itakuwa. Aha. Ndio. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Listen to me first.
Nisikilize.
Listen.
Naomba mnielewe.
I want you to understand this.
Msisubiri sauti ya Mungu kutokea kwenye bati.
Do not wait for the voice of the Lord to happen from the sky.
Mimi ndimi Mungu, nimekuja kwenye bati lako.
I am God. I have come on your roof.
Hii ni saa 8 usiku.
This is the midnight.
Hayo mambo hayapo.
Those things does not exist.
Yaani hapa ndipo Mungu yuko anaongea na wewe.
God is right here speaking to you.
Mnanielewa jamani?
Do you understand?
Mungu yuko anaongea na nani?
God is speaking to you.
Yaani hapa ni Mungu anaongea. Unamuona Geoffrey hapa tu, lakini sio Geoffrey.
You see Geoffrey, but it is God speaking in him.
Ni Mungu anaongea.
But it is God speaking.
Endelea kusema, kusoma.
Proceed.
Aha.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio. Yes. Wangapi mko tayari kutukuzwa?
How many people are ready to be exalted?
Wangapi wataka mtukuzwe na Bwana?
How many people are ready to be exalted?
Hallelujah. Aha.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Aha. Ndio.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa wapi?
You'll be blessed where?
Ndio.
utabarikiwa na mashambani.
Ndio.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo
Yes. Aha. Nisikilize kwanza.
Listen.
Utabarikiwa wapi mjini kwanza?
You'll be blessed in the city.
Utabarikiwa wapi?
You'll be blessed in the farm.
mashambani.
Na mimi nataka nitangaze, kila atakayelima mwaka huu Mungu akupe neema ya kuvuna kwa jina la Yesu.
And I want to announce, whoever will, amen.
Amen.
Wale ambao mko mjini, msitoke mjini, Mungu atawaletea baraka katika jina la Yesu.
Those who are in town, don't go out of the city. God will bless you right in the city.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Nami natangaza mwaka huu msiende kufuga paka,
And I announce 2025, do not go and keep pets.
msiende kufuga mbwa.
Do not go and dominate the dogs.
Nenda mkafuge kuku,
Go and keep chickens,
nenda mkafuge nini? Bata, nenda mkafuge nini?
ducks,
Mbuzi, ng'ombe, mtamuona Bwana.
goats. Go and keep cows, and you will see the Lord.
Amen.
Narudia tena, mtamuona Bwana.
And you will see the Lord.
Amen.
Una akili zako zote. Mwaka huu nimeweka malengo ya kufuga paka. Una akili kweli? Mwaka wote nimejipanga kufuga mbwa.
This year you plan to keep dogs.
Alafu mbwa ili akusaidie nini?
What will the dog help you?
Eti nitakuwa namuona hapo anazunguka na furahi.
He will be walking around my house.
Hamna lolote kabisa. Mbwa, paka.
Dog, cat.
Jamani.
Seriously.
Sikiliza.
Listen.
Mtumishi wa Mungu na nini Apostle Maboya akasema hivi, kwenye wale mifugo ambao wameainishwa kufugwa na binadamu, mbwa na paka hawapo.
Servant of God, Apostle Maboya said, for those domestic animals, cats and dogs weren't listed.
Unafuga ili iweje sasa?
Why do you keep cats and dogs?
Eti ni nani wale paka, wale nini?
Security.
Panya.
For the cats to eat the rats.
Ina maana wewe ni mchafu.
So that means you're dirty.
Panya wanaingia sehemu nini?
Rats stay in a dirty place.
Chafu. Kuna uchafu fulani wanautafanyaje?
They see some dust in your house.
Wanautafuta. Wewe ili uondoe tu, unaenda kafagia nyumba ikae vizuri, piga dawa, mambo yafanyaje yaendelee.
Just clean your house.
Ila fuga vitu vinavyokupa nini? Faida.
But keep things that will give you profit.
Na mimi nataka nitangaze, sema amen.
And I want to announce today, if you want to keep animals this year, you will prosper in the name of Jesus.
Kama utafuga mwaka huu, nasema utafanikiwa kwa jina la Yesu. Wale mtakaolima Mungu atawapa fedha kwa jina la Yesu.
Those who will farm will cultivate in the name of Jesus.
Wale mtakaofanya biashara mtafanikiwa kwa jina la Yesu.
Those who will do business will prosper.
Chochote utakachokifanya, nataka nitangaze, utafanikiwa tu kwa jina la Yesu.
Anything that you will do, I announce you will be prosperous in the name of Jesus.
Amen.
Endelea binti yangu.
Proceed, my daughter.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Aha. Naomba nisikilize. Sema amen.
Listen to me and say amen.
Amen.
Vikapu vyenu mwaka huu vitabarikiwa.
Your kneading thought will be blessed.
Vitabarikiwa, lakini pale ambapo, sema amen,
It will be blessed when you
Amen.
utakapomaliza kutoa ile 10,
finish tithing and you take the 90 and you put in the bucket, I promise it will give
ukachukua sasa ile 90 ukaweka kwenye kikapu chako na kuahidi itazaa matunda.
Amen.
fruits.
Narudia tena, itazaa matunda.
It will bear fruits.
Amen.
Narudia tena, itazaa matunda.
It will bear fruits.
Amen.
Endelea.
Proceed.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Aha. Aha.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako
Sema 2025, maadui wote wanaotaka kuinuka juu yangu.
Say 2025, all your enemies who will raise against you.
Biblia inasemaje?
The Bible says what?
watapigwa mbele yako.
Natangaza maadui wote wapigwe mbele zako.
I announce all your enemy will.
Amen.
Narudia tena, maadui wote wapigwe mbele zako.
I announce your enemy
Amen.
Narudia tena, maadui wote wapigwe mbele zako.
will Your enemy will be defeated.
Amen.
Narudia tena, maadui wote wapigwe mbele zako.
Your enemy will be defeated before
Amen.
Endelea.
you.
Watakutokea kwa njia moja,
Watatokea kwa njia moja,
They will come out
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
watakimbia mbele yako.
and they will go through the.
Na mimi natangaza maadui wote wakimbie mbele yako kwa jina la Yesu.
And I announce that your from you in the name of Jesus.
Amen.
Wale wasirini na wale wawazi tunawatawanya katika jina.
All them in the name of Jesus.
Malizia.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Ndio.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Rudia tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Repeat again in the name of Jesus.
Rudia tena kwa jina la Yesu.
Repeat again in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Madeni yote yakausha damu.
All the loans.
Narudia tena, madeni yote yakausha damu 25 hayanihusu.
I repeat again, all the loans. Blood dryers. 2025. They are none of my business.
Rudia tena, sema madeni yote yakausha damu 25 hayanihusu.
All the loans, blood 2025, they are not part of me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu akupe neema.
May God grant you grace.
Hata utakapokwenda kukopa benki, pesa yako iwe ya faida.
When you go to take a loan in a bank, your money will be profitable.
Kopa ukiwa na malengo makubwa, alafu mkopo ambao hautakuumiza.
Take a loan with big plans and take a loan that will not offend you.
Siku entertain sana kwenda kukopa, lakini kama ni mfanyabiashara mkubwa, ukweli ni kwamba utaenda kukopa ili biashara zako ziende upate faida.
I don't entertain you to go and take a loan. But if you're a big businessman or woman, the truth is that you go and take loans so that your business will be profitable.
Lakini nakusisitiza, na haya ndiyo maombi yangu, kausha damu zote ninazifuta kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
But I insist you, and this is my prayer, that all the blood dryers, extract them from your life in the name of Jesus.
Narudia tena, nafuta kausha damu jina la Yesu.
I dry them in the name of Jesus.
Narudia, kausha damu toka kwa jina la Yesu.
Blood dryer, depart in the name of Jesus.
Rudia tena, kausha damu.
Repeat again, dry blood dryers, blood dryers.
Sema kausha damu. Sema kausha damu. Kuanzia leo hii hautonipata kwenye maisha yangu.
Today onwards, you shall not continue life.
Mrudishie sifa Mungu wetu.
Glorify the Lord.
Ishia hapo, atamaliza kusoma wenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise the Lord, church.
Hata nikiongea siwezi nikamaliza.
Even when I speak, I shall not finish.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Nasema nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Kwa sababu nataka kwenda kubatiza.
I want to.
Muda sio mrefu. Kwa hiyo ninataka sasa, umefika wakati ambao nifanye ile tendo la kinabii
I want to do that prophetic action that the Lord has told me this afternoon, that I should part their people, all evils that are purposely to happen 2025, so that this word will be established in them.
ambalo Bwana aliniambia mchana wa leo niwatenge watu wake na mabaya yote yanayokusudiwa kutokea 25, ili ya kwamba hili neno likathibitike kwao. Simama kwa miguu yako.
Raise on your feet.
Mbele nina mimi
Ninazidi
Baba yangu
kutembea,
maombi.
maombi
Haleluya. Oh.
Yasikie E Bwana unipandishe mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi
E Bwana. Sema mbele mimi kutembea maombi. Yeah.
yasikie E Bwana nipandishe,
Ye Bwana. Yeah. Sema Bwana.
E Bwana uniinue kwa imani
Ye Baba yangu.
nisimame,
Nipande.
nipande milima yote, E Bwana
Kila mmoja simama. Kama una sababu ya kukaa simama. Ye Bwana.
E Bwana
Kwa imani
kwa imani
Baba yangu
nisimame,
unipande milima, uwe Bwana.
nipande milima yote, Bwana
Ye. Sema Bwana, kwa imani Baba yangu anipande, nipande, nipande, ye Bwana. Ye. Mara mwisho Bwana, kwa imani Baba yangu anipande. Haleluya. Ye Bwana. Ye. Ishe. Naomba mnisikilize dakika moja ukiwa umesimama.
I want you to listen while standing.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Naomba nisikilize.
I want you to listen.
Nalitoa tangazo hili nikiwa namuamini Mungu.
I will announce this announcement with full faith in God.
Hatutafanya ibada ambayo haina nguvu ya Mungu hapa.
We shall not do any service without God's strength here.
Kila ibada tutakayoifanya itakuwa na nguvu ya Mungu.
Every service that we'll do here, it will have God's glory and power.
Narudia tena, kama huwezi kushangilia mpigie Yesu makofi.
I repeat again, if you can raise your hands and clap for him.
Narudia tena, hatutafanya ibada ambayo haina nguvu ya Mungu.
I repeat again, we shall not do any service that doesn't have God's presence and glory.
Ninaomba uamini Mungu.
I pray that you believe in God.
Hiki tunachokwenda kukifanya kitatokea kwenye maisha yako.
What I'm going to do will happen in your life.
Narudia, hili tunakwenda kulifanya litatokea kwenye maisha yako.
I repeat again, what I'm about to do will happen in your life.
Mtu mmoja aseme amen.
Someone say amen.
Ninataka ukiwa umesimama, nataka nikutenge na mabaya ya mwaka 2025.
While standing, I want to depart you from the evil of 2025.
Kila mabaya yaliyokusudiwa kwenye maisha yako, nataka niyakutenge nayo.
All the evil that are purposely into your life, I want to depart them from you.
Hata kama akitokea hayatakushinda wewe, utayashinda wewe.
Even though they shall happen, they shall not win you. You will defeat them.
Narudia tena, utayashinda wewe.
You will defeat them.
Hakuna siku hata moja yatakushinda.
Not even one day they shall defeat you.
Naomba uazimie, kama nilivyosema mwanzoni, usikubali macho yako yatoe machozi kwa sababu ya mabaya.
I want you to commit yourself. As I said in the beginning, do not accept your eyes to give out tears because of the Allow your eyes to cry while you clap your hands for Jesus.
Yaruhusu macho yako yatoe machozi ukimimina roho yako kwa Bwana. Piga Yesu makofi.
Lava sheketeke. Lama lava siki. Lama seketeke. Ninachoamini,
What I believe is no one like evil.
hakuna anayependa mabaya. Kuna mtu anapenda mabaya?
Is there anybody like problems?
Narudia tena, kuna mtu anapenda mabaya?
Is there any person who like evil things?
Hayupo.
No one.
Nitakuongoza sala hii, na baada ya hapo nitakuhitaji uingie kwenye maombi.
I will lead you into a prayer. And after this prayer, I want you to pray.
Wewe kama wewe, maisha unayajua wewe, uliyoyapitia uko unayajua wewe, umepigwa na madeni miaka iliyopita, miaka iliyopita, umeumizwa na maadui zako, unajua magonjwa yamekutesa miaka iliyopita.
You as yourself. You know your life. What you went through, you know it. You had loans last year, the few years you were hurted with your enemies. You know the sicknesses that have tormented you the past years.
Hayo yote ni mabaya.
All those are the evil things.
Umelia, umehuzunika miaka iliyopita.
You cried. You were hurted the past years.
Mwaka huu nataka usilie tena.
This year, I want you not to cry.
Narudia tena, nataka usilie tena.
You shall not cry again.
Nataka watu ambao watamwambia Mungu, kilio kwangu, kilio kwangu ni kukupigia makofi tu na machozi ya shangwe, sio maombi ya machozi ya maumivu.
I want those people who will tell the Lord, I shall not cry. I will cry only joys, and I will cry joyous cry. I shall not cry with pain.
Laba shikitete. Pala